Wewe ukimwona mhalifu, wewe wajibu wako ni kukamata au kutoa taarifa, jeshi la polisi linakuja kumchukua na kwenda kuendelea na upelelezi. Lakini ukimshambulia, hiyo ni kinyume cha sheria za nchi. Lakini ni kweli kabisa, mimi inawezekana nikawa na chuki na huyu, tukiachia hii huruma, yani watu waona washambulia huyu, mimi naweza kumshikia huyu mwizi na hajafanya, atashambuliwa, ataumizwa au atauawa, wakati kumbe hakuhusika. Ni mimi tu nimekuwa na kisasi au na chuki na yeye. Kwa hiyo ndio maana sheria imesema tusichukue sheria mkononi. Naamini hili nimelisisitiza zaidi, naamini wote tutashirikiana, hatutajichukulia sheria mkononi, isipokuwa tutajenga ushirikiano na jeshi la polisi kukusanya ushahidi unaotosha ili aweze kutiwa hatiani. Sisi tunategemea kupata taarifa za wahalifu kutoka kwa wananchi. Sisi kama sisi hatuwezi tukajua nani ni mhalifu na anafanya nini. Sasa tunaposhindwa kuwahudumia, tutatupa taarifa za wahalifu? Tutakomesha uhalifu? Hatutokomesha. Kwa hali hiyo sasa, hili halitojirudia, na nawaombeni msiwe waoga. Tupeni taarifa, tutazichukua na tutazifanyia kazi. Wakaguzi kata, hakikisheni mnashirikiana na wafanyabiashara hawa. Tunataka biashara zao ziimarike zaidi na zaidi. Mkoa wetu wa Mbeya ukue kiuchumi.
Mfanyabiashara sisi tunamheshimu sana kwa kweli, tunatuletea kodi, huduma mbalimbali. Kwa hiyo lazima customer care na heshima kwa yoyote anayefika kituo cha polisi lazima izingatiwe. Mwizi alikamatwa dukani, kawa ameshambuliwa, kwenda kituoni, mwizi akaachiwa, yule mlalamikaji akakamatwa, akawekwa ndani. Mimi nikumbushe tu swala la kisheria. Chombo chenye haki ya kutamka au kutafsiri sheria muona mtu ni mhalifu ni mahakama. Na mfumo uliopo, kama kuna kesi kama hiyo, mtu amekutwa dukani, ushahidi upo wazi kabisa, basi akamatwe, afikishwe kituo cha polisi, mlalamikaji afungue kesi, twende mahakamani. Ni kesi ndogo sana hiyo, siku moja tu mahakama ya mwanzo unasikilizwa kila upande, hukumu inatoka. Hakuna sababu ya kumshambulia. Sasa ukimshambulia, hilo ni tatizo. Na hiyo tabia tukisema tuiache, kwanza sio sheria haijasema hivyo, lakini tukisema tuache ikue, itamdhuru kila mtu. Kuna matukio mengi ambayo watu wameshambuliwa kwa kuhisiwa ni wezi, yapo mengi na tumeyashughulikia, watuhumiwa wamekamatwa. Sasa mimi nafikiri tufuate sheria, tufuate sheria. Vyombo vipo, polisi tupo, mahakama zipo, na akipatikana na hatia anapelekwa gerezani, kule anaenda kurekebishwa tabia. Kulikuwa na tume ya haki jinai hata hapa Mbeya ilikuja, wote mliwasikia wakisema kwamba makosa ambayo yanadhaminika watu wadhaminiwe. Mimi niseme, ili tuweze kupambana na uhalifu tunahitaji sana msaada kutoka kwenu, ushirikiano kutoka kwenu, ushirikiano katika maeneo ya ukifungua kesi, mtuhumiwa amekamatwa, kuja utoe ushahidi. Yaani mfumo uliopo ni huo tu. Mahakama ni refari, polisi ni timu mojawapo, timu pinzani ni wahalifu. Kwa hiyo mahakama inatoa haki pande zote. Sisi polisi hatufungi mtu. Hata tukikamata mtu mhalifu hapa amefanya kosa kwenye hadhara hii ya watu, tukimchukua hatuna mamlaka ya kumfunga. Sisi ni kukusanya ushahidi. Wewe uje uliyetendewa vibaya utoe ushahidi mahakamani, yeye ajitetee, mahakama ndio inayomfunga.
Naitwa Emmanuel Ndaka, napatikana Kabwe, na nashukuru kwanza kwa ujio wa vyombo vyetu vya usalama, kwa maana sasa tunaelekea kushirikiana. Na maswali tu mawili. La kwanza, kumekuwa na chimbuko la hawa vijana wa bodaboda, kundi fulani ambalo hatuelewi. Wateja wakinunua bidhaa madukani wamekuwa wakiwafukuzia, wakiwavizia, alafu wanadai risiti. Sasa kama jeshi, sijui mna hicho kitu mnakielewa? Yaani wenyewe sio TRA wala wanajifanya ni maafisa TRA, lakini mteja akiingia kwenye duka anamfuatilia, akishaondoka na bidhaa Na kuuliza risiti na kumsumbua, hatimaye kufanya uhalifu wao. La pili, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama jeshi tupate taarifa, mmejipangaje ili kusaidia hasa sisi wafanyabiashara wa maeneo ya Mwanjelwa, Kabwe, Sido, kunakuwa na changamoto nyingi za vurugu. Tunaomba majibu hayo, asante.